Siku ya tatu ya semina kwa wakuu wa mikoa 8 ambayo inapitiwa na mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, na hapa wanafika katika eneo la Chongoleani ambapo naibu waziri wa nishati STEPHEN BYABATO akatoa neno.
Waendelee kuwa na imani na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amedhamiria kila Mtanzania apate maisha bora, na mojawapo ya namna ya kuwaletea Watanzania maisha bora ni kupitia mradi wa mafuta ghafi unaotoka Tanga, unatoka Uganda kuja Tanga ili kuweza kupeleka mafuta nje ya nchi. Na sisi kama Wizara ya Nishati tutaendelea kushirikiana na watu wote kwa ajili ya kuendelea kuzitangaza hizi fursa, lakini na kuhakikisha kwamba wale wanaostahili kuzipata ndio hasa wanazipata.
Awali mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima akaelezea namna uwekezaji huo utakavyonufaisha watu wa ngazi zote, huku mwakilishi wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania Siadi Mrutu akielezea namna serikali itakavyopata mapato kupitia mradi huo.
Uwekezaji hapa kwa Tanga peke yake kwenye bomba hili tunafikiria utafika kwenye trilioni 2. Kwa sio uwekezaji mdogo. Kwa hiyo matarajio na kama tulivyokubaliana serikali mbalimbali za mkoa na wizara ni kwamba tutengeneze utaratibu mahususi ambazo zile fursa ambazo zinaweza kwenda kwa wale wa chini kabisa, majirani wa Chongoleani, watu wa Chongoleani zisiwapite, zibaki kama fursa zao.
Sheria za nchi, mwekezaji haruhusiwi kumiliki ardhi, bali kwenye shughuli za bandari, bandari ndio itakuwa mmiliki wa eneo hili, na wanategemea pia kulipangisha kwa kampuni ya mradi ili pia nchi na serikali kuweza kupata mapato kupitia swala hilo.
Kwa upande wake mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Henry Shekifu yeye akaeleza namna Chama cha Mapinduzi kinavyotekeleza ilani yake, huku baadhi ya washiriki wakifafanua matokeo ya mafunzo hayo pindi watakaporudi kwenye mikoa yao.
Mimi katika mawazo yangu naangalia lijiji litakaloitwa Chongoleani. Shukuru Mungu pia kwa kutupa nchi nzuri kama Tanzania na kukipa Chama cha Mapinduzi utawala wa nchi hii. Huo ni ukweli kwamba tunazungumza si kwa kubahatisha, lakini tunazungumza kwa uzoefu, tunazungumza kwa ari na tunazungumza kwa kufurahi.
Baada ya haya mafunzo ya jana ni kwenda kuendelea kuwahamasisha wananchi waanze kujiandaa. Na ndio maana sasa hivi unakuta kwenye mkakati wa serikali ni wa kujenga vyuo vya ufundi kwenye kila wilaya. Sisi pale tunajenga Ikungi. Kwa vijana waanze kupata mafunzo ya